Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko, na awazidishe karama, na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao. Hiyo hadithi ni hadithi ya imepokelewa na al-Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake. Hiyo ni hadithi namba 1887 katika sahihi Ibn Khuzaima. Kadhalika iko katika At-Targhibu wa Tarhibu ya al-Imam Ibn Mundhiri Abdul Azim. Naona kama hivyo ilivyo, na kule kayaweka mapokezi yake mengi, lakini niko mahala ambapo bado siwezi kuwa na hicho kitabu. Inshallah nitakuja kukurushia hivyo vitabu vyote, hiyo Ibn Khuzaima na huyo nini, hizo hadithi. Lakini hoja ya msingi, kitu cha kujifunza kikubwa hapa, hiyo hadithi kama ilivyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na swahaba anaosimulia ni Salmanul Farisi radhiallahu anhu, Mungu amwie radhi, amesema masimulizi ya hiyo hadithi yako hivi, amesema khatabana Rasulullah, alitutolea hutuba mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam akhira yaumi min Shaaban, siku ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Fakhala, akasema ayuhannasu, enyi watu, kad adhallakum, umekukaribieni sana shahrun adhim, mwezi mtukufu, shahrun mubaraku, mwezi wenye baraka, shahrun fihi lailatun khairun min alfi shahri, mwezi ambao ndani ya mwezi huo kuna usiku, usiku huo ni bora kulikoni miezi alfu. Jaalallahu siyamahu faridha, Mungu kajalia kuufunga mwezi huo ni faradhi, wa qiyama lailihi tatawwa, na kusimama usiku katika mwezi huo ni sunna. Man taqarraba fihi bikhaslatin min alkhairi, atakayejikurubisha kwa Mungu kwa jambo lolote la kheri, kana kama ni ada faridha, atalipwa thawabu kama za mtu alofanya faradhi, fi masiwahu, katika miezi ingine. Wa man adda fihi faridha, na atakayefanya jambo la faradhi katika mwezi huo, kana kama ni adda 70 faridha, anakuwa kama mtu alofanya faradhi 70 fi masiwahu, katika mwezi usiokuwa huo. Wa huwa shahru sabri, na huo ni mwezi wa subira. Wa sabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo. Wa shahrul muwasati, na ni mwezi wa kusitiriana. Wa shahru yazdadu fihi rizqul mu'min, na ni mwezi ambao inazidi sana katika mwezi huo riziki ya muumini. Man fatara saiman, atakayemfungulisha mtu alofunga akampa cha kufuturu, kana maghfirata lidhunubi, huwa ni maghfira kwa dhambi zake huyu mtu anasamehewa. Wa utika rakabatuhu, na Mungu huikomboa shingo yake, bimaana hutolewa mja huyu minanari, hata kama alikuwa kaandikiwa ni mtu wa moto, sasa atakuwa si mtu wa moto tena. Wa kana lahu mithlu ajruhu, na hupatikana ujira kama wa kwake yeye, min ghairi an yankusa min ajri shay'un, bila kupungukiwa katika ujira wake kitu chochote. Qalu, wakasema maswahaba, laisa kulluna, si wote sisi, najidu ma yufattiru aswaim, kwamba tunaweza tukapata kitu cha kumfungulisha nini mfungaji. Hatuwezi kupata wote kitu cha kumfungulisha mfungaji, kila mtu hawezi kuwa na uwezo huo. Faqala, akasema Mtume, yu'ti llahu hadha thawaba, Mungu huzitoa hizi thawabu akampa man fatara swaima, mtu anomfungulisha atakayempa kitu cha kufuturu mtu alofunga. Ala tamrati, hata kama umempa tende au sharbati ma, au umempa gao moja la maji tu, funda moja la maji, au madhakati labani, au hata kama ukamuonjesha tu maziwa. Wa huwa shahru awwaluhu rahma, na ili ni kumi ambalo mwanzo wake ni rehma, wa ausatuhu maghfira, na katikati ni maghfira, wa akhiruhu itqu minan nari, na mwisho ni watu kukombolewa kutoka motoni. Kuna takhasisi hapa katika maneno haya na kuna taamumi. Sawa, takhasisi ni kwa sababu kitu chochote kile utakaposikia ni kitukufu sana, basi kwenye mwezi au siku au mahala kinapofanyikia huwa patukufu zaidi. Sawa, miezi yote ni mizuri tu, ni ya Mwenyezi Mungu, lakini Mungu kazungumza miezi minne kumbe bora kuliko nyingine yote, na akasema pale makosa yanakuwa na matatizo makubwa kuliko ilivyokuwa katika miezi mingine. Haimaanishi kwamba Mungu anaruhusu watu kufanya makosa katika miezi mingine isiyokuwa miezi Al-hurum, haimaanishi hivyo. Lakini kuna somo hapa linaonekana kwamba katika miezi hiyo furaha ya Mungu huwa kubwa sana mtu akifanya ibada katika miezi hiyo, hasira zake pia huwa kubwa sana mtu akimuasi katika miezi hiyo. Sio? Hiyo ni takhsisi kwa ajili ya miezi maalumu, sawa? Naona. Halafu taamimu ni kule kuwa Mungu anataka mida yote aabudiwe na asiasiwe. Sawa. Kwa hiyo watu wanatakiwa kutulia na wanaposomeshwa waelewe. Sawa bwana? Akasema sawa, man khaffafa an mamlukihi, mtu atakayempunguzia kazi mtumwa wake katika miezi hiyo ya saumu kama hivi mwezi Ramadhani huu, Ghafara Allahu lahu, Mungu humsamehe huyo mtu, wa atakahu minan nari, na kisha humkomboa akamtoa motoni akamwandika kwamba sasa ni mtu wa peponi. Wastakthiru fihi min arba'i khiswali, sasa fanyeni sana sana mengi zaidi. Istakthiru, fanyeni kwa wingi, fi, katika mwezi huu, min arba'i khiswali, mambo manne. Bwana Mtume anasema katika mwezi Ramadhani fanyeni sana mambo mangapi? Manne. Khasulataini, mawili katika hayo mambo manne. Turdhauna bihima rabbakum, mnamfurahisha sana Mungu wenu na mambo hayo, mnamridhisha sana Mungu wenu na mambo hayo. Wa khasulataini, na mambo mawili mengine, la ghina bikum anha, hamna budi myatekeleze, wala msitosheke na kidogo mtakachofanya, na hata mkifanya kingi basi msione kwamba imetosha. Fa amal khasulatani latani, ama yale mambo mawili ambayo turudhauna bihima rabbakum, mnamridhisha nayo Mungu wenu, fashahadatun an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia sana la ilaha illa Allah, kushuhudilia sana, watastaghfirunahu, na kumwomba msamaha, ndio ile ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah. Sawa. Wa amma alkhasratani latani la ghina bikum anhuma, na yale mambo mawili ambayo nyinyi hamna budi nayo, yani msifanye mkasema inatosha. Yepi? Fatasaluna Allah aljanna, mnamwomba Mungu pepo, wataudhuna bihi minan nari. Sawa, na mnajikinga naye Mungu akuepusheni na moto, mnajikinga kwake Mungu na moto. Waman ashba, umeona hiyo ndo nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Waman ashba fihi swaima, akasema Mtume, atakayemshibisha katika mwezi huu mtu alofunga, sakahullahu min haudhi, Mwenyezi Mungu atakuja kumnywesha huyu mtu kutoka katika haudhi langu, birika langu, sharbatan, anywe kinywaji hapo funda moja tu, la yadhma hata yadkhula aljanna, hatosikia kiu tena mpaka atakapoingia peponi. Hadithi imepokelewa na al-Imamu Ibn Khuzaima, imeandikwa hivyo, rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi, ameipokea Imamu Ibn Khuzaima katika sahihi yake, namba ya hadithi 1887. Thumma qala, kisha akasema Ibn Khuzaima baada ya kuandika hii hadithi, sahal khabaru, habari hizi zimeswihi. Hizi habari zimefanyaje? Zimeswihi. Ibn Khuzaima anasema hadithi hii ni sahihi, na yeye ndo aloipokea katika isnadi yake kutoka kwa Salman al-Farisi hadi kwa Mtume Muhammad. Mapokezi yake anasema yameswihi. Huyu anaokuja leo na njaa yake aje akwambie hadithi hii dhaifu, na kisha kuwa dhaifu hadithi kuna inyima kufanya kazi. Waulizeni hawa watu wasome elimu ya hadithi vizuri. Hadithi dhaifu haifanyi kazi. We muulize tu, haya hadithi hii, hadithi sio dhaifu, lakini mtu akithubutu kukwambia hadithi hii dhaifu, muulize, je, hukumu ya hadithi dhaifu ni ipi? Maana wanajifichaga kwenye kichaka hichi kuogopa aibu ya kushindwa wakishakuwa wamedanganya watu na sasa wameumbuliwa. Sawa? Hebu labda nikusomee kidogo ili ujue tu kwamba tunaishi na watu akili zao ni mbovu sana, na si akili tu, hawana hata elimu. Sawa? Hadithi inapoitwa dhaifu, maana yake ina tatizo, lakini sio kwenye yale maneno. Kwenye wale watu waliopokezana hayo maneno. Ikitokea udhaifu kwenye hadithi unakuwa mara mbili. Kuna dhuuful matni, mpangilio wa maneno. Kama ukikuta maneno ambayo Kiarabu kimekaa vibaya, basi hicho kitafanya tulihukumu hili neno kwamba si la Mtume Muhammad. Alikuwa mtu fasihi sana wa lugha ya Kiarabu kiasi kwamba hapakutarajiwa akosee.
Kwa hiyo ukikuta makosa katika maneno ya Kiarabu alafu ukaambiwa hadithi ya Bwana Mtume, unaruhusiwa kuisema hii hadithi ni dhaifu min qibali matni, upande wa mpangilio wa maneno. Ikiwa ni tatizo la watu wanaopokezana hii hadithi, maneno yako vizuri, yamepangana vizuri, lakini watu wale waliopokezana maneno kutoka mmoja kuja mwingine mpaka kufika kwa mwandishi, akiwa yuko mtu ambaye haeleweki eleweki na labda yani desturi na tabia zake haziaminiki sana, maneno haya hata yangekuwa ni ya Mtume kweli. Sikiliza bwana mdogo, nikufundishe kitu. Vile unapokuta hadithi inasema dhaifu, si lazima ile hadithi iwe si ya Bwana Mtume. Hapana, sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inaweza kuwa ni yake Mtume, lakini imekutwa kwa mtu ambaye uadilifu wake na imani ya watu juu yake sio kubwa. Kwa hiyo hadithi hii itawekewa ila na itawekewa taaliki. Kwa sababu ya kukutwa kwa mtu huyu, inawezekana maneno haya yasiwe ya Bwana Mtume, kwa sababu ya kasoro zilizogunduliwa kwa mtu. Mfano, umkute mtu muongo sana, anajulikana kwa fiksi hapo mtaani, lakini mara hii anakwambia nimemsikia mtu fulani amesema kitu kadhaa kuhusu jambo lenu fulani. Basi lile jambo linawekewa ila kwamba maneno haya yalisemwa na fulani, na huyu bwana kwa kawaida ni muongo. Kwa hiyo yanawekewa question mark, alama ya kujiuliza, sijui tuyafanyie kazi au hapana. Hayo maneno ndio yanaitwa dhaifu. Sawa. Sasa tuliangalie hukumu ya hadithi hiyo inaitwa dhaifu. Hadithi hiyo mimi nakwenda kihukumu tu ili muangalie kwamba je, hawa watu wana akili kweli, wanajielewa? Waulizeni, je, hadithi dhaifu hukumu yake ni nini? Hadithi dhaifu hukumu yake ni nini? Chukueni vitabu vyote vya hadithi za Bwana Mtume. Sawa. Shekhe wa Al-Kifaya fi Sanaati Riwaya, Al-Imam Al-Khatib, huyu bwana ni muhadithi. Sawa. Katika ukurasa wa 135 na mpaka 134 wa kitabu chake hicho Al-Kifaya. Sawa. Na shekhe wa kitabu Ulumul Hadithi, sawa, kwenye ukurasa wa 93, wote wamesema kitu kimoja kuhusu hadithi dhaifu. Sawa. Wanasema yajuzu riwayatuha, inafaa kuipokea hadithi dhaifu, sawa, na kuifanyia kazi fi mithli almawaidhi, katika vitu mfano wa mawaidha, watarghibu, na kuwahimiza watu kupenda ibada, watarhibu, na kuwatahadharisha watu, kuwahimiza watu kuogopa maasi, kuwahimiza watu kuogopa maasi na kuwahimiza kupenda ibada, walqasasu, na katika mambo ya masimulizi, visa vya kuhamasisha watu kwenye kheri, kuwahofisha na shari, wama ashbaha dhalika, na mambo yanayofanana na hayo. Sawa. Haya yanaitwa fadhailul a'mali. Sawa. Wakhtalafa alulamau fil amali bil hadithi dhaifu, wana maimamu wanachuoni wa hadithi wamehtilafiana kuhusu hadithi dhaifu. Sikiliza, wa alaihi jamhurul ulama, lakini msimamo wa jamhuri ya wanachuoni wa ilmu ya hadithi duniani, annahu yustahabu, kwamba inapendekezwa alamalu bihi, kuifanyia kazi hadithi dhaifu, kuifanyia kazi, kuitumia hadithi dhaifu inapendekezwa kwamba ni sawa fi fadhailil a'mali, katika matendo ya ibada za ziada, matendo ya ibada za ziada. Mfano uukute hadithi ni dhaifu, lakini hadithi hiyo inahimiza sana kufanya istighfari. Akthiru minal istighfari, fanyeni kwingi kufanya istighfari. Je, mtu akifanya istighfari nyingi anakuwa kafanya kosa gani? Ametafuta moto kwa sababu kafanya istighfari, na hiyo hadithi iliyomuhamasisha ni dhaifu. Kwa hiyo katika fadhailul a'mali, na kupigia mfano tu, sawa, lakini isipokuwa bishurutin thalatha, kuna sharti tatu za kufanyia kazi hadithi dhaifu. Sijakwambia kuwa hii hadithi ni dhaifu, lakini ninavunja hichi kibanda cha wahuni wanaojaribu kukataza hizi tasbihi tunazopiga mwezi Ramadhani kwa kutegemea maneno yao ya kwamba hii hadithi ni dhaifu. Nawajulisha kuwa hata ingekuwa si dhaifu hii hadithi, lakini hata ingekuwa dhaifu inafanya kazi, kwa sababu hii ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afu.
Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwi. Hii ni katika fadhailul a'mali, hii si katika ahkam, hii si katika usuli. Na vitu vyote visivyokuwa ahkam na visivyokuwa usuli, hadithi dhaifu zinaweza zikapimwa kwa kipimo chake zikaruhusiwa kufanya kazi huko katika vipengele vilivyotajwa hapa. Atarghibu, kuwahofisha watu, asore, kuwafanya watu wapende kitu cha kheri, watarhibu na kuwahofisha watu na kitu cha shari. Hadithi dhaifu huko inafanya kazi. Sijasema hii hadithi ni dhaifu, lakini nasema hata ingekuwa dhaifu bado wanaojaribu kupinga hizi tasbihi na uradi tunaopiga hawana hoja, kwa sababu katika kanuni za mapokezi hadithi dhaifu inafanya kazi katika fadhailul a'mali, na huu uradi wetu ni katika fadhailul a'mali. Kesi imekwisha baba, sawa? Kesi imekwisha, imekwisha yote. Alafu kwa hiyo inshallah sikusumbue mtu, chapa uradi wako mdogo wangu, sawa? Wala usiwe na wasiwasi wowote, ni sawa. Na hao wanaojaribu kukataa wao ndo huwa wanatumia hadithi dhaifu, lakini mbaya tena, audhu billahi minash shaitani rajim, Mungu anisamee, hata hadithi dhaifu hawana, hata hadithi dhaifu hawana. Tena wao wanaleta hizo hoja kwenye masala ambayo hayaruhusiwi hoja kule. Kule kunatakiwa dalili kat'iyu thubuti, kama hizo tauhidi zao hizo ambazo wengine wao wanasema ziko mbili, wengine wao wanasema ziko tatu, wengine wanasema ziko nne, wengine wakenda mpaka kwenye tano, wengine wakenda mpaka kwenye saba. Sasa jiulize, ingelikuwa kuna aya au hadithi inayozungumza vigawanyo vya tauhidi, hii tofauti ingetokea wapi? Maana kama kungekuwa na aya inayozungumza vigawanyo vya tauhidi au hadithi ya Mtume inayozungumza vigawanyo vya tauhidi, hiyo aya au hiyo hadithi ingemaliza utata, ingesema tauhidi inagawanyika mafungu matatu. Halafu watu wasingehitilafiana. Hivi unavyoona wengine wao wanasema mbili, wengine wanasema tatu, wengine nne, wengine tano, ni kwa sababu hiyo habari haina aya wala haina hadithi. Kwa hiyo wanakadiria wale mashehe zao wanaozitengeneza zile, bado hawaoni aibu kutengeneza sawa tauhidi tatu bila ushahidi wa aya wala hadithi, lakini wanajaribu kutufanya sisi tuone aibu kupiga uradi wetu ambao una hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ilo wazi kabisa. Fanyeni uradi wenu wala msiwe na wasiwasi, na hao ndio wahuni tu. Hao ni duatu ni ala abwabi jahannama. Mtume amesema watu aina hiyo, wahitaji wako wamesimama kwenye milango ya moto. Hao ni wahitaji walinganiaji wamesimama kwenye milango ya moto. Maana ajabahum, atakayejibu wito wao akawafuata, kadhafuhu fiha, watamsukumia huko kwenye mashimo ya jahannam. Kwa hiyo tahadharini na walinganiaji wa aina hiyo. Naam, nafikiri kiasi fulani inatosha kufanya ufahamu hili jambo. Sawa? Wasalamu alaikum.